Unajua hawa wajinga walikuwa wanafikiria ya kwamba wakifanya hiyo maneno.
Yes, my good people, William Ruto is a very, very ruthless man. And guys, nilikuambia kwamba kama kuna kitu William Ruto hataki kusikia ni ku make sure hii play ya Echoes of War inaperformiwa in public. So na unajua intention ya Cleophas Malala, it was just to play. It was just to play that thing in publicly ili iweze kufikia ulimwengu wote na ingeletea William Ruto problem. So in this video, things are not good. William Ruto has decided to make a transfer of Madam Principal of Butere Girls to Wajir County. And you can just imagine how petty is this government. You can just imagine huyu Madam Principal ako na miezi 2 aweze kuretire, but William Ruto ame make sure ameenda Wajir County transfer. Hii sio wakati wa kutransfer walimu. But now William Ruto, why is it that William Ruto has decided to make a transfer of Madam Principal wa Butere Girls? This is not fair.
Zakayo must go. He must go.
No! No! This cannot happen. Gods of our land!
Being led by such a petty, petty government. You would think after all that fracas that happened in Nakuru, tear gassing children, that is the lowest the government can go. Kuwanyima time ya kurehearse a play, that's the lowest the government. But no, that evening, the Ministry of Education ilikuja ikadisband board members wa hiyo Butere Girls High School. Sasa jana, again, they came for the principal. Huo principal anaitwa Jennifer Odhiambo. Alikuwa transferred from Butere Girls High School to Wajir Secondary School with immediate effect. Immediate. Like no, hakukuwa na notice. And I'm pretty sure she's a woman. She has a family, she has a husband, she has kids, she has her life there. So ukimwambia transfer with immediate effect, how? To Wajir County. So of course, hii ni kumfrustrate tu, ni kufanya tu asikie vibaya just because aliallow Cleophas Malala to write a play for Butere Girls High School. But now the question is to TSC. Question ya Teaching Service Commissioner. Nyinyi hamtaki principals watoe writers from outside. Then mnafaa mtuambie how many drama teachers do you have? And how many drama teachers have you allocated to each school? Kama hamtaki shule iitishe mtu wa from outside akuja waandike play, then hiyo shule iko na mwalimu anaweza fanya hivyo? Is there a teacher who can write a play like that? Because walimu wengi wanakuwa wamefanya like sciences, history and CRE, history and Swahili, business and something else, but ni mwalimu mgani amespecialize na drama such that mtasema sasa we have given you teachers wenye na drama, so hamfai kwenda mkiitisha nje. You're punishing a teacher na hujapea huo mwalimu resources to write that play. Hana mwalimu wa kuandika that play. So why are you punishing the teacher, the principal? And then mnamtuma Wajir. Like, we all know why. No hate to Northeastern, but we all know why someone anaweza tuma Wajir. That is just wrong and pettiness. Like, come on, you're a government with systems.
So unaona guys, kitu ambacho William Ruto amerealize ni kwamba a new principal mwenye ataletwa pale Butere Girls, Cleophas Malala will be not easy to access him and convince him ili hiyo play ya Echoes of War iweze kuchezwa in public. Hiyo ndio William Ruto ameamua kufanya. And that's why in this video I want you to listen to Natembeya. And now listen to Rigathi Gachagua's close allies. They are now saying that the target of William Ruto is targeting Rigathi Gachagua, is targeting Cleophas Malala, and he is targeting George Natembeya. So akishamalizana na ama jamaa watatu, then Western ataiwin. But haitakuwa rahisi venye mnafikiria guys. Haiwezi kuwa easy for William Ruto.
In fact, Rigathi Gachagua is telling us that yeye amekwepa kifo mara sita. Mara sita. William Ruto akimtafuta tu, akimtumia goons, akimtumia wakora, gari zenye hazina number plate zinafika kwake anytime, anyhow. You see guys, in this video, don't try to swipe up. We want just to pay attention, listening to people of Mount Kenya, listening to George Natembeya, then to Kenyans reacting to William Samoei Arap Ruto as he makes a transfer of Madam Principal of Butere Girls. Unaona guys, Butere Girls iko Western, but Mudavadi and Wetangula hawakuweza kuzungumza anything. We are going to listen carefully. So guys, nasema kwanza asanteni sana kuendelea kusupport hii channel, na nasema thanks for your like, thanks for your support. Hiyo like ambayo umeweza kulike hii video, acha Mungu aweze kuonekana kwa maisha yako, akutetee pia na kusaidia kwa kila kitu ambacho nakifanya kwa minajili ya kufanikiwa. Though siko poa, I'm not feeling well, but nimejaribu kadri ya uwezo wangu ili nikupatie update kitu ambacho kinajaribu kufanyika hapa nchini Kenya. So guys, wale wageni ambao wanatazama kwa mara ya kwanza, ensure mna subscribe hapo chini. Mkiwa TikTok, ensure mnanifollow ili tuwe familia kubwa tena zaidi. Without wasting time guys, first of all, listen to Governor Natembeya.
Trans Nzoia is a cosmopolitan county. It has got all communities. How come it's only leaders from one community, from outside Trans Nzoia, not from within Trans Nzoia majorly, from outside Trans Nzoia, who are accusing me of perpetuating tribalism? And those who are talking like those who spoke on the floor of the National Assembly, we know them. They are tribalists. I've been saying for me, even my own team, my own security team, is led by a Kalenjin, the Sabaot. My driver, one is a Nandi, another one is a Pokot. The other one, of course, is Luhya. Yeah. My cabinet has got 4. Kalenjin is the cabinet of 10. And they gave me only 6% of the vote. If I was a tribal, would they be in government? Let them tell me those they claim they are not tribal. How many Luhyas have they employed, even in their own offices? Tribalism is about favorism. It's not about talking about unity of a particular community. I'm not talking about tribalism myself. I'm talking about the unity of my people for purpose of bargaining for what's rightfully theirs. And my agenda goes beyond the Luhya community because I've worked in different parts of this country. We suffer the same problems. Even an ordinary Kalenjin person out there, they just suffer equally like everybody else. But can we have a country which is fair? That every Kenyan has got a fair shot, regardless of whether I've got the president comes from your community or not. That's what we are fighting. And we believe Kenya is rich enough to accommodate all our needs. If you talk about such a things and somebody says that's tribalism, how is it tribalism? And if you impeach Natembeya and remove him from power, from being governor of Trans Nzoia, you believe by doing that Luhyas not become united? Can these people study this and understand them well? Yeah? Yeah. You know, when you come to Western and you talk about me and people clap for you, you think it's because they are resonating with them. They're actually laughing at you. Ona huyu mjinga amekuja kuongea nini hapa? That's where we are. Now, I've been talking about our two brothers in government, Mudavadi and Wetangula. Look at them now. They were number 3, now they are number 4. Yeah? You don't hear about Mudavadi anymore. Even the pecking order in government today, where the deputy president is there and the former prime minister is there, is the deputy president who speaks, then he invites the former prime minister who invites the president. The pecking order has changed. Where is Mudavadi in this scenario? Look at the body language of Wetangula. Wetangula nowadays looks like a lion that has been rained on, like a cat that has been rained on. And that's why for me I've said, when your kinsmen are under siege, you don't lead the onslaught. Nimewachia wapambane na watu yao. Yeah, but when it comes to our affairs as lawyers, we still tell them you've not served us well and it's time for you to exit the stage. But at the national level, we do not appoint them. They are appointed by the president. He pays them. Let them deal with them huko. Lakini sisi hatutawapiga. We are going to let them handle their own issues with the appointing authority. But being our sons, we are saying, please, don't touch Mudavadi, don't touch Wetangula. Yeah, because they are Kenyans. We think they merited those positions. They haven't served us as a community, like so many other leaders were in those positions, but haven't served their communities. So wakae tu kule because like all these people are there for their own personal interest.
Sake of looking at the welfare of our community and the other communities in this country, our people now have got new ideas on how we can have a government that does not serve the interests of just a few people, but serve the interests of all Kenyans.
Gema, lazima hii nizungumzie kwa sababu inahusu mtoto wetu wa hapa Gema, na nimeona ameelezea vizuri ya kwamba vile ambavyo William Ruto na wakora wake wamekuwa wakimfuata akienda mahali kuabudu ibada, wanamtumia wakora. Akienda mahali kuabudu ibada, wanamtumia wakora. Mliona vizuri, tulianzia kule Limuru, akatumiwa wakora, akapigwa huko, gari zake zote zikaharibiwa, viti zikaharibiwa, hiyo jamii pia ikapoteza. Baadaye tumeona akifuatwa katika karibu kila mkutano amekuwa akienda, tumeona akifuatwa. Akijaribu kwenda mahali kuabudu kwa ibada siku ya Jumapili, tumeona pia amekuwa akitumiwa wakora. Na nikazungumza hapo awali nikasema kwamba William Ruto iko picha anataka kupaka Bwana Rigathi Gachagua aonekane ni kama mtu wa fujo kila mahali akienda. Ndio Wakenya waache kumuita katika hafla zao za sherehe, kwa sababu inaonekana akikuja lazima kutatokea vita. And that is one of the aim William Ruto and his troops they are aiming to do. Na ni vizuri niambie Wakenya, kwa sababu iko mahali nafikanga tunaambiana ukweli. Rigathi Gachagua alitolewa kwa serikali kinyume na sheria, na hata baadhi ya yale mashtaka ambayo alishtakiwa, Wakenya wenyewe wamejionea ya kwamba ilikuwa ukora ya kuwekelewa, kwa sababu pia tumeona hata juzi the former CS Health akiulizwa ile mambo ya ile tenda ambayo ilikuwa inasemekananga ya kwamba Gachagua alikuwa ameingilia, yeye akasema hajui kitu kama hiyo. Mambo mingi aliwekelewa. Time has revealed almost everything. Ukweli iko wazi, kila Mkenya anajua Rigathi Gachagua aliwekelewa. Ni sawa walimfanyia hivyo, lakini ile kitu nataka niulize William Ruto kwa niaba ya Wakenya wa jamii ya Mlima Kenya, kama ulifukuza Rigathi kwa serikali, kama ulitimua Rigathi kinyume na sheria kwa serikali, naye akatosheka, alienda kwake, anaishi na familia yake kama Mkenya mwema, anafanya siasa zake kama Mkenya mwingine yote, kwa sababu ako na haki kisheria ya kufanya siasa zake, kuungana na mtu yeyote yule, anafanya mambo zake kwa amani, na yeye hayuko kwa serikali tena, na alitosheka na alikubali. Na pia sisi jamii ya Mlima Kenya tukakubali na hatuna shida na hiyo. Hiyo swali nataka niulize William Ruto na wakora wake wakiongozwa na Ichung'wah na kina Kindiki, nini hii ingine mnafuatilia Gachagua? Nini hii ingine? Na kama iko mwanaume Rigathi alinyang'anya bibi, tuambie saa hii, tuongee na Rigathi arudishe, kwa sababu hii hata hii imepita siasa. Hii imepita siasa. Mko na shida kubwa na Rigathi Gachagua kuliko hata siasa. Tunajaribu kujiuliza nini huyu mtoto wetu alinyang'anya nyinyi, hamsemi. Nini hii aliwanyang'anya mnafuata yeye kila siku? Nimeona hapo ameandika ya kwamba gari ya NIS imekuwa ikimfuata kila mahali anaenda. Siku ameenda mazishi huko Kitui, alifuatwa na gari ya NIS kutoka hapo mpaka Kitui. Na hizi gari zinamfuata ambazo ziko na number plate fake, pengine ndizo zinawasiliana na wale ambao wanapangwa kama goons kwenda kupiga yeye mahali anaenda. Na niambie serikali na niambie Wakenya leo, hii njama inapangwa ya kujaribu kuua Rigathi Gachagua kulingana na vile ameelezea, iko njama ambayo inapangwa vile ambavyo wanaweza ua Rigathi Gachagua. Na ni vizuri tujiulize ni akina nani hawa wanaweza faidika Rigathi Gachagua akikufa? Ni akina nani hawa wanaona ya kwamba Rigathi Gachagua for as long as ako uhai hawatapata kile ambacho anatafuta katika uongozi? Ni vizuri tujiulize ni akina nani hawa watafaidika kisiasa na kifo ya Rigathi Gachagua? Iko Profesa Kindiki, iko Kimani Ichung'wah, iko Bwana William Ruto. Hawa ndio wanaona shida yao ni Rigathi Gachagua. Na kwa sababu nasema hivi, iko siku Kimani Ichung'wah aliongea akia kwake, akaambia Rigathi Gachagua, enda ukakufe. The video is there, the evidence is there. Iko siku aliongea kwa mkutano wazi hadharani, akaambia Rigathi Gachagua, ukitaka kwenda kukufa enda ukakufe. Hiyo ni matamshi iliongewa na Kimani Ichung'wah. Iko watu wanaona Rigathi Gachagua ametimuliwa kwa serikali, vile ambavyo amerudi nyumbani, jamii ya Mlima Kenya imempokea vizuri kwa heshima na imeanza kumpenda na imeanza kumfuata kisiasa.
Wale wanaona Rigathi Gachagua ni kama ndiye Mlima Kenya imepanga nyuma laini yake, ni kina Kimani Ichung'wah na kina Profesa Kindiki. Wanafikiria Rigathi Gachagua pengine akiweza kufa, wao ndio watamrithi hapa Mlima Kenya, wakuwe viongozi wa Mlima Kenya, wachukue wa jamii ya Mlima Kenya iwapeleke kwa William Ruto. Iko mtu anaona mrengo wa opposition ile ambaye inajiandaa kutoa William Ruto kwa mamlaka 2027. Iko mtu anaona Rigathi Gachagua akiwa hapo atasaidia pakubwa sana kuhakikisha kwamba William Ruto ameenda nyumbani 2027. Na ndio maana wanajaribu juu chini, kwa sababu wanajua wakiondoa Rigathi Gachagua, wakiua Rigathi Gachagua, wale ambao watabaki katika mrengo wa upinzani itakuwa ngumu kwao kutoa William Ruto. Ndio maana wanaona ya kwamba the only way to go away with it, the only way to make it to power again 2027, the only way to defeat opposition 2027 ni kuhakikisha kwamba wameondoa Rigathi Gachagua to weaken the opposition, kwa sababu wanajua Kalonzo akibaki peke yake, Eugene akibaki peke yake, Matiang'i akibaki peke yake, wanajua itakuwa ngumu kushindana na William Ruto. And that is why they are aiming at eliminating Rigathi Gachagua. Iko watu kwa mafikira yao wanajiambia, wacha niseme hapa, niambie Wakenya ukweli. Iko watu wanajiambia Rigathi Gachagua akiuliwa leo hii, jamii ya Mlima Kenya haitakuwa na otherwise, kwa sababu watabaki kama watoto ya mayatima kisiasa, itabidi wawafuate kwa William Ruto. Iko watu wanajiambia hivyo. But I want to make it clear today. Even if we proceed na muue Rigathi Gachagua vile ambavyo mnapanga, jamii ya Mlima Kenya, kama vile Mungu aishivyo, kama vile Mungu muumba wa dunia na mbingu aishivyo, even if you succeed to eliminate Rigathi Gachagua, jamii ya Mlima Kenya hakuna siku itashirikiana kisiasa tena na William Ruto na watu wake. Either Gachagua ako uhai ama mupeleke yeye wapi, hakuna siku mpaka ile siku dunia itaisha, Mwenyezi Mungu arudi hapa, hakuna siku jamii ya Mlima Kenya watakuja kushirikiana kisiasa na Bwana William Ruto. Ile maovu wamefanyia Wakenya imetosha, hata sio sisi kama jamii peke yetu. Ile maovu wamefanyia Wakenya imetosha, ile maovu wamefanyia Wakenya imetosha. Hakuna siku ingine kamwe tutashirikiana na yeye na watu wake kisiasa. Na safari ya kukomboa nchi hii 2027 haitasimamishwa hata na kifo ya Rigathi Gachagua, hata mkiua yeye vile ambavyo mnapanga. Ni vizuri niwaambie wazi, ni vizuri niwaambie wazi, safari ya kukomboa nchi hii 2027 haitasimamishwa hata na kifo ya Rigathi Gachagua vile ambavyo mnapanga kuua yeye. Kwa hivyo acheni kujichosha, tafuteni kazi ingine ya maana. Acheni na Rigathi Gachagua, acheni na watoto wa shule, acheni na Gen Z, acheni na Wakenya. We have a democratic right ya kufanya vile ambavyo tunafanya for as long as we are doing it within the confines of the law. Tukutane kwa debe, kuliko mtumie muda mwingi kufuata Rigathi Gachagua, kuliko mtumie muda mwingi kufuata watoto wa shule mnawatupia tear gas, kuliko mtumie wakati muda mwingi kuwinda Gen Z kama wanyama. Tumieni hiyo muda mkijipanga, tumieni hiyo muda mjipange, tupatane kwa debe 2027. Lakini kufikiria iko mtu mtaua, safari ikuishia hapo, haitakuishia hapo. Na niambie wanasiasa wote, hata kama nyinyi ndio mko na power leo hii, hata kama nyinyi ndio mko na nguvu leo hii, hata kama nyinyi ndio mko na serikali leo hii, hata kama nyinyi ndio mna control pesa ya nchi leo hii, iko Mwenyezi Mungu ambaye habadiliki, amekalia katika kiti chake cha enzi, na ni Mungu ambaye anatenda haki, na ni Mungu ambaye anaona yale yote yanatendwa katika siri. Na hakuna mtu anaita Mungu baba ama babu ama anko. Sisi zote tuko chini ya nguvu za Mwenyezi Mungu, na mbele ya Mwenyezi Mungu zote tunatoshana. Hakuna mtu ako na haki nyingi kuliko mwingine katika mbele ya macho ya Mungu. Ni vizuri mkifanya ile ukoroto mnafanya, msije mkasahau iko Mungu, na siku itafika nyote mtatoshanishwa hivyo na sheria ya Mungu katika mbele ya haki. Nitachukua swali moja ama mbili.
Tumeona Rigathi Gachagua amekuwa akiexpose some of the things ambazo zimekuwa zikiendelea kwa serikali. Pengine hauoni Rigathi Gachagua kwamba anatoboa siri nyingi sana za serikali?
Kwani kazi ya opposition ni gani? Kwani kazi ya opposition ni gani? Wale wanasema Rigathi Gachagua anaongea mingi. Wale wanasema Rigathi Gachagua anatoa siri za serikali kuikosoa. Kwani kazi ya opposition ni nini? Kwani mlikuwa mnafukuza yeye kwa serikali aende akalale? Rigathi Gachagua ni kiongozi. He's a leader. Alichaguliwa na wananchi. Na vile mlisema hamtaki yeye kwa serikali, mkatoa kwa serikali, mlitupa opposition. Na ile kazi anafanya ndio opposition. Kwani kazi ya opposition ni gani? Kwani kazi ya opposition ni kupamba president? Kwani kazi ya opposition ni kupikia rais chai na mandazi? Kazi ya mrengo wa opposition ni kukosoa serikali na kuambia Wakenya ile uovu yote na upuzi yote inaendelea katika serikali. Hiyo ndio kazi ya opposition. Kwa hivyo Rigathi Gachagua, wale wanasema anaongea sana, wale mnasema ati vitu zingine anatoa siri hafai kutoa. Hiyo ndio sasa ile kazi anafaa kufanya, kwa sababu yeye sasa ni kiongozi katika opposition na anafanya kazi yake vile ambavyo inafaa. Na niambie William Ruto, si ulirukaruka huku ukituambia kwamba ati when you become the president you want a very strong opposition? Si ulituambia hivyo? Ya? Si ulituambia hivyo? Hiyo ulituambia unataka, ndio tumekupatia full dose. And by the way, whatever you pray you get it. Mungu alisikia maombi yako na akaijibu vile ambavyo inastahili. Kama kuna maombi William Ruto ameomba kutoka ingia katika siasa ikajibiwa vizuri ni hii. Alituambia anataka a strong opposition. Vile alituambia hivyo, Wakenya milioni 50 wakaungana wakatengeneza opposition kwa sababu walinunua Raila na wakora wake. Na hao Wakenya milioni 50 ambao wanakosoa William Ruto kila siku, kiongozi wao ni Rigathi Gachagua, ndiye anatuongoza katika opposition. Kwa hivyo wazoe mapema, na si tafadhali, wazoe mapema. Kama hakuna swali tutamalizia hapo. Niambie Wakenya, Mungu awabariki, Mungu awalinde, Mungu alinde taifa letu. Tuendelee kushirikiana, tuendelee kushikana kwa pamoja kama Wakenya. Safari ya kukomboa nchi yetu hakuna siku itasimamishwa, hakuna siku itakatishwa mpaka kwa debe 2027.